Leo ni siku ya Jumanne, ni siku ambayo kwa baadhi ya wafanyabiashara huita ni siku mbaya sana kutokana na mzunguko wa kibiashara kuwa mdogo kinomanoma. Wengine wanasema kwamba ni siku ambayo uliumbwa moto na vitu kama hizo, na ndio maana kwamba siku hii imeweza kuwa ni siku ngumu sana. Baadhi ya wafanyabiashara huamini hivyo. Sasa penzi la Paula pamoja na Marioo bwana linazidi kutaradadi, linazidi kushamiri kila itwayo leo. Wamekuwa wakionyesha zile moment ndogo ndogo tu ambazo zinazoendelea, ila hawajaweka wazi kwamba wao kweli wapo kwenye mahusiano. Ila kwa haya ambayo yanayoendelea, sisi wataalamu ambao tumesoma Cuba tunafahamu kwamba hapa kuna jambo litakuwa linaendelea, na kama ni kiki basi kiki itakuwa imepata nafasi yake kwa namna moja ama nyingine, na tunaweza tukasema kwamba huenda wakawa wamejisahau katika kiki yao na huenda wakaingia katika mapenzi moja kwa moja. Sasa nilipita kwenye ukurasa wa Instagram huko Insta story, kwenye ukurasa wa Paula, nikakutana na ujumbe ambao ni mzito kidogo. Kwanza aliposti picha ya Marioo, then akaambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasomeka hivi, my last, alafu akaweka kimoji cha kopa pamoja na kimoji cha mtu ambaye ana makopa mekundu katika macho yake. Sasa anamaanisha kwamba hili ndo chaguo lake la mwisho, yani Marioo kwake yeye ndo black zimefunga Kigoma mwisho wa leli, tunaweza tukasema hivyo. Sasa nikiachana na posti ya Paula, nikapita kwenye ukurasa wa Marioo kuona na yeye pia amejibu kile ambacho Paula amekiandika, ama yeye atakuwa ameposti kitu gani. Sasa nilipita hapo na nikakutana na ujumbe mzito kidogo ambao Marioo ameuandika. Ni ujumbe ambao ukiusoma na ukiutafakari kiundani zaidi lazima ugundue kwamba kuna kitu ambacho kinachoendelea hapa kati ya Marioo pamoja na bidada Paula, mtoto wa Kajala Masanja. Marioo aliandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story, kuna baadhi ya watu wako na shida sana. Oh, kwa hiyo shida ni nini? Kwa sababu ya uzuri wake ama umaarufu alionao? Ebu mwacheni huyu mtoto enjoy jamani. Najua mnaomchukia ni wachache sana, lakini mnamtesa kwa sababu bado mdogo na sitaki kuona anaumia because I love her so damn much. Anasema I love her so much, alafu akaweka kopa ambalo linawaka moto, yani kwamba mapenzi yapo moto moto. Alafu baadaye akamtagi Paula na kumalizia na vimoji vya makopa kopa kama yote. Kwa hiyo huu ni ujumbe ambao Marioo ameuandika kuhusiana na Paula, lakini Paula na yeye anasema kwamba Marioo ndo chaguo lake la mwisho. Sasa haya anayozungumza Paula, kwako wewe unatafakari vipi? Unazungumzia vipi? Je, ni kweli litakuwa ni chaguo lake la mwisho au tutarajie pia kumuona hapa naye penzi hili baadaye lita separate na tukumuona sehemu nyingine? Hatujafahamu, sifahamu wewe una comment gani juu ya hilo. Hebu weka comment yako kule YouTube, lakini pia una lipi la kuniambia kuhusiana na kile ambacho amekiandika ndugu yetu Toto Badi ama Marioo kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba najua ni wachache ambao wanamchukia, lakini mnamtesa kwa sababu bado mdogo na sitaki kuona anaumia. Sasa Marioo anasema kwamba hataki kumuona huyu mtoto mzuri bidada Paula akiumia, kwa hiyo watu ambao wanaomchukia wamwache kidogo huyu mtoto enjoy. Hayo ni maneno ya Marioo ambayo aliweza kuyaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram huko Insta story. Sasa wawili hao wamekuwa wanazidi kutuonesha yale mapenzi ambayo wanayo, yani mapenzi yao wamekuwa wakionyesha Instagram, yani wamekuwa kama wanatuumiza roho ama kama kuna mtu ambaye anarushwa roho hivi kwa namna moja ama nyingine. Wewe unahisi kwamba kuna target ambayo wameiweka watu wawili, au je ni mapenzi ya ukweli, na ni kwa nini wameweka Instagram zaidi? Je, kuna watu wanaumizwa roho hapa au kuna nini ambacho kinachoendelea? Hayo yote unaweza kutukajumuisha tukatuma comment yako kule YouTube ukanijuza, je, kuhusiana na haya ambayo yanaendelea wewe unayafahamu vipi? Kwa maono yako unayatafakari vipi? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook, Twitter, huko kote tunajulikana kama Bonatv. Nilikuwa naitwa mwasilishaji, tukiniita Mswahili, ukiniita King of Voice, Vida Vida Mswahili, inakuwa vyedi zaidi ama nini hivyo. Good day.